Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele.
Taarifa kwa vyombo vya habari. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan leo tarehe 26 Agosti 2021 amepokea hati za utambulisho wa mabalozi watano walioteuliwa kuziwakilisha nchi zao hapa nchini. Mabalozi waliowasilisha hati za utambulisho ni hawa wafuatao: Mheshimiwa Martin Kipletko, balozi wa Jamhuri ya Czech nchini mwenye makazi yake jijini Nairobi nchini Kenya. Mheshimiwa Maria Alejandra, balozi wa Jamhuri ya Chile hapa nchini mwenye makazi yake jijini Nairobi nchini Kenya. Mheshimiwa Pavel Ziatkin, balozi wa Jamhuri ya Belarus hapa nchini mwenye makazi yake jijini Nairobi nchini Kenya. Mheshimiwa Luke Joseph William, balozi wa Australia hapa nchini mwenye makazi yake jijini Nairobi nchini Kenya, na Mheshimiwa Monica Greif Laindo, balozi wa Jamhuri ya Colombia hapa nchini mwenye makazi yake jijini Nairobi nchini Kenya. Akizungumza mara baada ya kupokea hati hizo, Mheshimiwa Rais Samia amewapongeza mabalozi hao na kuwaomba kufikisha salamu zake kwa viongozi wakuu wa nchi hizo na kusisitiza kuwa Tanzania ipo tayari kuendeleza uhusiano na ushirikiano kwa manufaa ya pande zote. Kwa upande wao, mabalozi hao wamempongeza Mheshimiwa Rais Samia kwa utendaji mzuri na kumwahidi ushirikiano huo. Imesomwa nami mtangazaji wako Agnes Peter.